Leo ningependa kuzungumzia mambo mawili au matatu. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, TR Msigwa hatakuwa anazungumza sana. Dhamira yetu ni kuonesha uwezo wetu wa taaluma tuliokuwa nayo, hasa kwenye upande wa afya. Watu wako huru kufikiri, watu wako huru kuendelea kuvumbua kwa niaba ya kuwasaidia Waafrika wenzao na ndugu zao wote kwa jumla. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Leo watu wanapasua kichwa kupitia paja, wanafanya operation bila kupasua. Wangejifungia ndani ya boksi kwa kuendelea na taaluma ya zamani, mambo yangekuwa magumu sana. Tunazungumzia sana 4A9. 4A9 inaleta tija na faraja kwenye jamii. Dhamira yetu ya kukusanya maoni kwa wilaya 4, na kila kipindi kimoja kitakuwa kinatoa ramani ya sehemu husika tuliofika, ili kumfanya yoyote yule anayotaka kuthibitisha hilo iwe rahisi kwake kwenda sehemu husika na kukusanya maoni kuthibitisha kile tulichokifanya kwa kusaidia jamii ya Kitanzania. Lakini dawa zetu zinahitajika Burundi, zinahitajika Malawi na nchi zingine. Soko ni kubwa sana, lakini sisi hatukuamua kuiga au kukopi utaratibu wa watu wengine. Ndio maana tumeanzisha kipindi maalum kinaitwa Sema Mtanzania, kuwasikiliza Watanzania wanachosema kutokana na kile walichofanyiwa. Tunaamini ushuhuda huu utachukua takriban mwaka mzima, na kila siku Watanzania watamsikia aina ya Mtanzania mwenzao au Mtanzania mwenzao akizungumza mafanikio aliyoyapata baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuzungumza. Tunakwenda vyema kwenye masuala ya virusi au masuala ya VVU. Hatujawahi kumsaidia mtu virusi wakaongezeka, na kama yupo ajitokeze tuweze kujua namna gani tunafanya, lakini tumeshuka zaidi, tumeshuka zaidi kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba mtu akitumia dawa kwa muda wa siku 21, ule mstari unaomtambulisha mtu huyu kuwa ni positive unapotea kwa asilimia zaidi ya 80 au 90. Ni mtu mmoja tu ambaye ananishangaza sana, yeye mwenyewe huita damu yake ni kama ya kenge. Kuna wakati mstari unapotea kabisa na kuna wakati mstari unarudi. Huyu ndo anatusumbua kichwa, lakini kikubwa zaidi ni kutoheshimu mawazo ya TR Msigwa na kujaribu kutafuta njia mbadala kutokana na pressure anazozipata kutoka kwa wadau wake. Lakini wale wote wanaotii amri ya TR Msigwa, wanafuata maelekezo ya TR Msigwa, mafanikio yao ni makubwa sana. Tukimaliza ziara yetu ya kukusanya maoni, tutakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuchukua watu wachache ambao tutaweza kuwagharamia kwa gharama zetu, tukawafuatilia. Watapima ini, watapima figo, watapima kiwango cha damu, watapima acid, watapima takriban vipimo 15. Baada ya hapo tutawakabidhi wenye mamlaka ili waone uwezo na nguvu ya taaluma tuliokuwa nayo. Nashukuru sasa si kama zamani, wengi wetu waliokuwa wanaamini wamesoma kuliko wengine, sasa tunakaa sehemu moja tunazungumza. Ni hatua si ya kubeza, ni hatua nzuri sana. Mnapozungumza ndo mnapoenda kuoneshana uwezo wa taaluma kutokana na kesi au na tatizo linalojitokeza katika jamii husika na namna ya kulipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Hakuna haja ya kubisha. Hiyo ni taaluma ya kizamani sana. Mwanasayansi bingwa hawezi kubisha, atataka kuthibitisha kile ulichosema. Ndio maana tumeanzisha kipindi kinachoitwa Sema Mtanzania. Tumsikie Mtanzania mwenyewe akishuhudia au akisema namna gani 4A9 ilivyowasaidia jamii kwenye matatizo mengi. Watu wengi wanaamini, watu wengi kutokana na kutofanya research, kutosoma kwa kina, wanaamini hakuna njia pekee isipokuwa ni ARV. Lakini kwa Tanzania, rafiki yangu Brigadier Rupogo aliwahi kusema wakati anaitwa na Benjamin Mkapa kuanzisha chombo hicho, alinipigia simu akanambia, nimepigiwa simu na mstaafu na mzee Mkapa anataka tuanzishe chombo cha kupambana na virusi. Naye akatii wito huo, akaanzisha chombo hicho. Na wakati anastaafu aliwahi kusema, nami ni mnukuu, tafuteni dawa, mkishindwa ndio mkale ARV. Mwisho wa kunukuu. Kuna watu wanadhani ukila ARV ndio suluhisho la virusi vinaleta ukimwi. Kuna watu wanadhani hivyo kutokana na mifumo, kutokana na utaratibu uliopangwa, lakini hatuwezi kuona na haipendezi zaidi kupambana na jambo moja kwa kutumia dawa moja. Ni vyema zaidi watu wakawa huru, wakafikiri kutumia kila wanachokiona kinafaa kwa faida ya afya zao. Itapendeza zaidi. Nafahamu sana nchi nyingi za Afrika walio wengi ni akili kuambiwa. Wakiambiwa kitu fulani hakina uwezekano, nao wanaimba kama kasuku, kitu fulani hakina uwezekano. Karne hii na wakati huu haipendezi zaidi kuendelea kubana fikra zako na kuwa ndani ya box. Wakati nimehudhuria semina Dodoma kabla siku tatu nyuma, mkufunzi au mwongozaji wa semina hiyo alichora vitu vingi na moja ikiwemo kwenye box. Aliuliza swali moja, tutaendelea kukaa kwenye box au tutatoka kwenye box? Tafsiri yake nilivyomuelewa mimi, kuna kila sababu ya msingi ya kujiondoa kwenye box na kuwa huru na kuchukua hatua stahiki za kuimarisha afya yako. Huwezi kupendwa na wote, huwezi kubalika na wote, lakini ukweli unadumu, uongo haudumu. Hili ni jambo muhimu sana kwa mtu mwenye akili timamu. Utautetea uongo kwa nguvu zote, lakini ukiwa ni uongo utabaki kuwa uongo na mwisho wake ni karibu zaidi. Ukweli hauna haja ya kuutetea kwa nguvu zote, kwa sababu ukweli unadumu milele na ukweli utabakia kuwa ukweli tu. Naanza kuona ndugu zangu wa Tanzania walio wengi wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube wakinufaika kwa kutumia utaratibu unaoongozwa na mimi TR Msigwa, wakipata nafuu kubwa na mstari unaotambulisha mtu huyu kuwa ni positive ukipoteza uasilia, isipokuwa watu wawili tu. Mtu wa kwanza ambaye anafanya kazi hospitali Kariakoo alinitumia kipimo, mstari ule haujafutika wala hujapoteza uasilia yake kwa kiwango kikubwa. Nilimuuliza akanambia situmii dawa mara tatu, natumia mara mbili. Na mtu mwingine anayekaa Manzese anatumia kwenye chai badala ya uji. Watu hawa tu katika watu takriban 50 nilioanzishia formula mpya ya siku 21, ni wao tu wawili ndio mstari haujapoteza kutokana na kutotii na kutofuata maelekezo sahihi yanayotolewa na TR Msigwa. Wakati ukifika tutasema, lakini hali inaanza kujionesha.
Na inaanza kusema, Watanzania wale wengi waliokuwa sehemu nyingi wanaendelea kunitafuta baada ya kuambiana wao kwa wao baada ya mafanikio wanayoyapata kutokana na mstari ule unaomtambulisha mtu huyu ni positive kupoteza uasilia wake. Niache au nimalize mazungumzo yangu mafupi ya leo siku ya Jumapili. Swali la kujiuliza, kwa nini mstari unaomtambulisha mtu huyu ni positive unapungua kwa maana ya kutokuwa mwekundu na hatimaye kuondoka kwa 80%, na kwa mujibu wa kipimo hicho mtu akiwa positive mstari ule haupungui na utabaki kuwa positive. Jiulizeni swali hilo, ni kwa nini? Na bahati nzuri zaidi, TR Msigwa hampimi mtu. TR Msigwa anatumiwa vipimo na wagonjwa wenyewe wanaoamini TR Msigwa ana ufumbuzi sahihi juu ya jambo hilo. Ni ishara njema inayotia moyo. Tunaamini leo jioni na kesho tunaweza tukapata ufumbuzi sahihi juu ya jambo hilo na mambo yakaenda vizuri. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa siku ya leo. Niwataki watu wenye kuishi na virusi vya ukimwi waendelee kuniombea, muda si mrefu faraja yao iliyopotea itarudi. Najua kuna watu wanazomewa, najua kuna watu wanapata misukosuko mikubwa, najua kuna watu wamewachwa yatima, najua kuna watu wajane, najua kuna watu wanaishi katika mazingira magumu sana. Hasa rafiki yangu mmoja wakati naenda Dodoma aliniambia, TR Msigwa, nimebaki peke yangu. Kauli hii bado inanitia unyonge, lakini nimeweza kuambia wagonjwa walio wengi waweze kutumia limao ili kuleta tija haraka katika damu zao na faraja katika kipimo wanachokitumia. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.